Wafalme wa Kwanza sura ya 21 na mstari wa kwanza.
Imeandikwa, ikawa baada ya hayo, Naboth Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria. Ahabu akasema na Naboth akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nilifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake. Nabothi akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba zangu. Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake, ana moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Naboth Myezreeli, akisema, sitakupa urithi wa baba zangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula. Lakini Yezebeli mkewe akamwendea akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula? Akamwambia, kwa sababu nimesema na Naboth Myezreeli, nikamwambia unipe shamba lako la mizabibu kwa fedha, au kipenda nitakupa shamba la mizabibu lingine badala yake. Akajibu, sitakupa shamba langu la mizabibu. Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unaumiliki ufalme wa Israeli? Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi, mimi nitakupa shamba la mizabibu la Naboth Myezreeli.
Haleluya.
Amen.
Baba Mungu, libarikiwe neno lako. Zungumza nasi sasa, tusikie kutoka kwako. Amen. Haleluya.
Amen.
Tumesikia habari hizi, ni kama story vile na ni kama hadithi vile, lakini ndani ya ile andiko lina mambo mengi sana mazuri yanayotuhusu leo. Haleluya. Huyu mfalme Ahabu, Biblia inasema Nabothi alikuwa na shamba karibu na nyumba ya mfalme wa Yezreeli. Haleluya. Sasa katika lile shamba, yeye Nabothi shamba lake lilikuwa ni zuri mno na lilikuwa linapendeza na ndani yake kulikuwa na mazao. Lakini usisahau huyu mtumishi wa Mungu, huyu mfalme Ahabu alikuwa ni mfalme, anayo mamlaka, anayo kauli, anayo nguvu, ni rais wa nchi hiyo. Haleluya. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kukomandi chochote, lakini yeye alienda kwa hekima kwa Nabothi, akamwambia nipe hilo shamba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Nabothi akatambua, akasema siwezi kukupa urithi wa familia yangu, nikupatie wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabothi alikuwa na haki na mfalme alikuwa na haki pia. Na mfalme Ahabu akajaribu kumkomvisi sana ili amuuzie au ambadilishie, tena akampa ahadi kwamba nitakupa shamba zuri zaidi hata ya hili unaloliona, au la nikupe pesa taslimu ambayo ni thamani ya hili kiwanja. Lakini Nabothi alikataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mfalme alijisikia vibaya kwamba kwa nini mtu huyu aninyime ili shamba. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua hatua, akarudi nyumbani mwake akiwa mnyonge sana, akiwa na masononeko makubwa, akiwa na huzuni ya moyo, akalala kitandani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwanamke ambaye ni mke wake akamuuliza, mbona leo moyo wako una huzuni mfalme? Bwana Yesu asifiwe. Akampa majina yote anayemuitaga, lakini akamwambia, mke wangu Malkia, tatizo nililonalo, huyu Nabothi nimemwambia anipe shamba lake, lakini amekataa.
Kwa hiyo mimi sioni sababu ya kula chakula ikiwa mtu huyu amekataa kunipa hiyo haki ambayo kama mfalme nilistahili kuipewa. Bwana Yesu asifiwe. Kama mfalme nilihitaji kupata heshima yangu, lakini huyu jamaa amekuwa katili. Malkia akashangaa. Sema akashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Akamshangaa mfalme, yaani wewe ni mfalme kabisa, alafu huyu mtu mdogo sana anakunyimaje shamba? Akamwambia, sasa usijali, amka ule, mimi nitakupa hilo shamba la Nabothi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke akasema, hapana, tulia, mimi Yezebeli mwabudu miungu ya Baali, usiofu mpenzi, mimi nitakupa shamba. Sasa mfalme akushtuka kwamba huyu atanipaje? Haleluya. Yezebeli alipoinuka akaandika waraka, sema akaandika waraka. Sasa mfalme alikuwa ni Ahabu au ni Yezebeli? Kwa sababu Yezebeli alikuwa ana nguvu sana ya kuconvince na uharibifu. Akaandika waraka kwa jina la mfalme, akapeleka kwenye majimbo ya wazee. Kuna wazee, sema wazee. Ndio maana kanisa pia likikosa wazee hawa hakuna kanisa. Hawa wazee ndio washauri, ndio wana amri, ndio wana mamlaka juu ya nchi. Nchi haiwezi kukosa wazee, taifa haliwezi kukosa wazee, kanisa haliwezi kukosa wazee. Hata kwenye hivyo vilinge mnavyoendaga kuna wazee. Bwana Yesu asifiwe. Akwambia ngoja nikupandishie babu. Babu yupi? Haleluya. Wazee. Kwa hiyo wazee wakijitambua sehemu wanaweza kubadilisha mambo, na wazee wasipojitambua sehemu mambo yanaweza yakadorora. Naomba Mungu kanisa letu lisiwe hivyo in Jesus name. Wazee wetu wana nguvu sana. Haleluya. Wazee wakapelekewa habari, wakaambiwa hakikisheni mnatafuta watu wawili mabarazuli, wale watu wabaya kabisa ambao watamshtaki Nabothi kana kwamba amemtukana Mungu wa taifa lao. Haleluya. Na kumtukana mfalme. Skendo. Bomu likaundwa. Naomba Mungu kila adui aliyosimama nyuma yako aondoke katika jina la Yesu. Kwa nini tunazungumza habari hizi? Natamani kabisa kanisa kama kanisa lifahamu ya kwamba yote unayoyapitia kwenye ulimwengu wa roho kuna roho inaitwa roho ya Yezebeli. Bado inaoperate, bado inaishi. Lakini leo kama kanisa tumegundua hii roho, tunaisambaratisha katika jina la Yesu. Hiyo roho ya Yezebeli inayoleta magonjwa tunaisambaratisha. Hiyo roho ya Yezebeli inayoleta tabia ya ajabu, roho ya umalaya, roho ya uzinzi na masingizio, hiyo roho leo itaondoka katika jina la Yesu. Wiki nzima tumemsakama Yezebeli. Hawezi kutulia na hawezi kukaa. Lazima afe, lazima anguke chini, na lazima mbwa walambe damu yake na wale nyama yake asionekane kwenye maisha yetu. Kwa sababu kwenye maisha haya ni vitu vidogo tu ambavyo tulikuwa tuvijui, lakini leo ashukuriwe Mungu anatufungua ufahamu, tunaanza kuona tuko wapi, tunaelekea wapi, kwa nini nilikwama hapa na sasa natakiwa kufanya nini. Hiyo ndo neema ambayo ipo kwenye madhabahu hii ya Jesus Power. Haleluya. Kwa hiyo lazima tukomae na Yezebeli, na leo tutamnyang'anya kila mamlaka yake. Iwe anatumia irizi kwenye mikono, leo tunavua hizo irizi. Iwe anatumia kilemba, leo tunavua hicho kilemba. Iwe anatumia pembe, leo tunavua katika jina la Yesu. Iwe anatumia ndimi zake, Leo tunavua katika jina la Yesu. Iwe anatumia sura yake ya urembo wa kujipaka wanja chini ya macho. Sema chini ya macho. Kuna wanja wa kipepo, cheka tu. Haleluya. Hii dunia hii. Haleluya. Lakini leo tumegundua siri. Naamini kabisa kuna ushindi. Kwa hiyo tunaona Yezebeli akasimama kama mfalme, sehemu ya mfalme ambaye yuko ni mume wake. Akasema leo hakikisheni huyu jamaa anakufa. Wakamshtaki Nabothi, wakamuua. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 8 anasemaje?
Mstari wake wa 8. Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu,
Akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu,
akazitia muhuri yake,
akatia muhuri,
akazipeleka zile nyaraka kwa wazee
akapeleka zile nyaraka kwanza kwa wazee
na kwa watu wenye nguvu
na kwa watu wote ambao wana nguvu,
waliokuwa katika mji wake,
ambao wapo kwenye mji wake,
waliokaa pamoja na Naboth.
waliokaa pamoja na Nabothi.
Akaandika katika zile nyaraka
Akaandika kwenye zile nyaraka akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga.
akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga, mkamweke Naboth juu mbele ya watu.
Kumbe kufunga kwingine Bwana, tunaambiwa tufunge, kule nyuma yake kuna mambo. Haleluya.
Amen.
Leo tunayakataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Akawaambia wafunge ili kufunika ile issue isishtukiwe. Ehe.
Pigeni mbiu ya watu kufunga, mkamweke Naboth juu mbele ya watu, mkainue watu wawili, watu wasiofaa, ili wamshitaki na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu na mfalme.
Ehe.
Kisha
Nyosha mkono wako, sema, E Yesu, kila nyaraka zilizoandikwa kunishtaki juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu, hizo nyaraka leo ninafuta kwa damu ya Yesu.
Yesu, kila nyaraka zilizoandikwa kunishtaki juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu, hizo nyaraka leo ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo.
Nyaraka yoyote ambayo ni hati ya mashtaka inayoleta magonjwa kwenye maisha yangu, leo ninafuta.
Nyaraka yoyote ambayo ni hati ya mashtaka inayoleta magonjwa kwenye maisha yangu, leo ninafuta.
Nyaraka yoyote niliyotamkiwa na watu wakubwa, watu wenye mamlaka, watu wenye uongozi, kwa jina la Yesu, hizo nyaraka zinazozuia haki zangu, kwa jina la Yesu, leo tunachana, tunachana hizo nyaraka kwa jina la Yesu.
Nyaraka yoyote niliyotamkiwa na watu wakuu, watu wenye mamlaka, watu wenye uongozi, kwa jina la Yesu, hizo nyaraka zinazozuia haki zangu, kwa jina la Yesu, leo tunachana, leo ninazichana kwa jina la Yesu.
Kila nyaraka zilizoandikwa zikawekwa jina langu, zikapelekwa kwa waganga kienyeji, leo hizo nyaraka tunazichana kwa damu ya Yesu.
Kila nyaraka zilizoandikwa zikawekwa jina langu, zikapelekwa kwa waganga kienyeji, leo hizo nyaraka tunazichana chana kwa damu ya Yesu Kristo.
Nyaraka yoyote iliyoandikwa jina langu ikawekwa makaburini, kwa jina la Yesu, hizo nyaraka za matamshi kwa damu ya Yesu, leo tunafuta matamshi yao, nyaraka zozote za jina langu zilizowekwa njia panda, kwa jina la Yesu, wakachinja wanyama, wakatoa kafara, wakapasua mayai, wakapasua nazi, wakapasua kwa jina la Yesu, hizo nyaraka kwa damu ya Yesu, leo tunafuta in Jesus name, amen.
Nyaraka yoyote iliyoandikwa jina langu ikawekwa makaburini, kwa jina la Yesu, hizo nyaraka za matamshi kwa damu ya Yesu, leo tunafuta matamshi yao, nyaraka zozote za jina langu zilizowekwa njia panda, kwa jina la Yesu, wakachinja wanyama, wakatoa kafara, wakapasua mayai, wakapasua nazi, wakapasua kwa jina la Yesu. Hizo nyaraka kwa damu ya Yesu, leo tunafuta kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Ehe.
Mkainue watu wawili, watu wasiofaa, ili wamshitaki na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu na mfalme. Kisha mchukueni nje, mkampige kwa mawe ili afe.
Sawa.
Wale wazee wa mji wake na walio wenye nguvu waliokaa mjini mwake wakafanya kama Yezebeli alivyowaagiza, kama ilivyoandikwa katika nyaraka alizowapelekea. Wakapiga mbiu ya watu kufunga, wakamweka Naboth juu mbele ya watu, na hao watu wawili, watu wasiofaa, wakaingia wakaketi mbele yake. Wale watu wasiofaa wakamshuhudia Naboth mbele ya watu, wakasema, Naboth amemtukana Mungu na mfalme.
Ndipo wakamchukua nje ya mji, wakampiga kwa mawe hata akafa.
Wakampiga kwa mawe hata akafa. Ehe.
Wakampelekea Yezebeli habari,
Wakampelekea Yezebeli habari, wakasema Nabothi amepigwa kwa mawe amekufa.
wakasema, Naboth amepigwa kwa mawe, amekufa. Ikawa Yezebeli aliposikia ya kwamba
Ikawa Yezebeli aliposikia ya kwamba Nabothi amepigwa kwa mawe na kufa, Yezebeli akamwambia Ahabu mfalme, inuka sasa ukalitamalaki
Naboth amepigwa kwa mawe na kufa, Yezebeli akamwambia Ahabu, inuka ulitamalaki shamba la mizabibu la Naboth
shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli alilokataa kukupa,
Myezreeli alilokataa kukupa kwa fedha, maana Naboth
maana Nabothi hayuko hai tena, lakini amekufa.
hako hai, lakini amekufa.
Ehe.
Ikawa Ahabu aliposikia ya kwamba Naboth amekufa, akaondoka aliteremkie shamba la mizabibu la Naboth Myezreeli ili alitamalaki.
Ehe. Haleluya. Kuna Mungu, usisahau. Wewe ambaye umeomba maombi haya, Mungu hawezi kulala.
Amen.
Walimuua mtu asiye na hatia. Wakati huyu mtumishi wa Mungu Ahabu ameenda sasa, alitamalaki lile shamba. Ghafla Mungu akazungumza.
Haleluya.
Mungu akasemaje?
Neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi.
Neno la Bwana likatembea likasafiri mpaka Saranga.
Oh, haleluya.
Likamkuta mtumishi wa Bwana yuko kwenye maombi.
Haleluya.
Likaanza kuzungumza, likasemaje?
Na kusema, ondoka ushuke
Ehe. Ondoka ushuke ili ukutane na watu wangu.
ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akaaye katika Samaria, yuko katika shamba la mzabibu la Naboth,
Ehe. Yuko kwenye lile shamba la Nabothi.
ndiko alikoshukia ili alitamalaki.
Hebu sema, Mungu wetu halali,
Mungu wetu halali, hachelewi na wala hawai.
achelewi na wala hawai. Haleluya. Ehe.
Ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi, je, umeua ili utamalaki?
je, umeua utamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana wa herufi kubwa asema hivi, mahali pale mbwa walipoiramba damu ya Naboth,
Ehe. Mahali ambapo mbwa walilamba ile damu ya Nabothi,
mbwa watairamba damu yako.
laana hiyo. Mtu yoyote anayefanya mauaji, nyuma yake kuna laana. Ukiua kwa upanga na utakufa kwa upanga. Neno la Mungu liko hai na lina nguvu, na kazi yake ni kutimiza agizo lake. Mungu anazungumza na Eliya, anamwambia nenda ukamwambie Ahabu mfalme kwamba huu ndio wakati wa kutamalaki shamba. Umeua. Sasa sikiliza taarifa yako kwamba pamoja na wewe hujaua, lakini adhabu iko juu yako, kwa sababu ulijua kabisa kilichotendeka, lakini hukufanya chochote. Ehe.
Amen. Anasema naam,
Mbwa watailamba damu yako.
naam, mbwa watailamba damu yako, naam damu yako.
Ehe.
Ahabu akamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu?
Ahabu anamjua Eliya, sema anamjua Eliya. Hata wabaya wanajua watu wa Mungu.
Anamjua Eliya. Amen.
Akamwambia wewe mtu umenipata hata huku. Ehe.
Akamwambia, nimekupata.
Akamwambia nimekupata. Popote unapoenda neno la Mungu linakuona.
Amen. Woo! Amen.
Ehe.
Akamwambia nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana wa herufi kubwa.
Kwa sababu umejiuza kwa mkeo ili utende mabaya. Ehe.
Angalia, nitaleta mabaya juu yako,
Sasa angalia, nitaleta mabaya juu yako,
nami nitakuangamiza kabisa.
na mimi Mungu nitakuangamiza kabisa.
Nitamkatia Ahabu kila mume
Nitamkatia Ahabu kila mume aliyefungwa na aliyoachwa katika Israeli.
aliyefungwa na aliyeachwa katika Israeli. Kisha nitaifanya nyumba yako iwe kama nyumba
Kisha hiyo Nyumba yako nitaifanya kuwa kama nyumba ya Yeroboamu mwana wa Nebati,
ya Yeroboamu mwana wa Nebati, na kama nyumba ya Baasha
na kama nyumba ya Baasha mwana wa Ahiya, kwa ajili ya chukizo ulilonichukiza, hata ukanighadhibisha, ukawakosesha Israeli watu wangu.
mwana wa Ahiya, kwa ajili ya chukizo ulilonichukiza hata kunighadhibisha, ukawakosesha Israeli. Tena Bwana wa elfu kubwa alinena habari,
Tena Mungu wa Israeli aliyeumba mbingu na nchi akasema,
akanena habari ya Yezebeli akisema,
na Yezebeli mkeo.
mbwa watamla Yezebeli
Mungu anatoa neno la kinabii kwa Ahabu, anamwambia hata mkeo Yezebeli mbwa watamla
katika kiwanja cha Yezreeli.
katika kiwanja cha Yezreeli.
Mtu wa nyumba ya Ahabu
Mtu yoyote wa nyumba ya Ahabu
afanyaye mjini,
afanyaye mjini, atakayekufa mjini,
afaye mjini, mbwa watamla na yeye.
yani hata akifa mjini, mradi ni uzao wako, ni damu yako, mbwa watamla na yeye.
Afaye mashambani,
Na atakayekufa shambani, ndege wa angani watamla.
ndege wa angani watamla. Lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu
Lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu aliyejiuza atende maovu mbele za Bwana Mungu wa Israeli,
aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana wa elfu kubwa, ambaye Yezebeli mkewe alimchochea.
ambaye Yezebeli mkewe alimchochea. Haleluya!
Amen.
Tunaposikiliza hizi habari, jua ya kwamba fanya maisha yako sasa. Kila mmoja anapofanya neno ovu mbele za Bwana, mbele yake kuna kifo kibaya. Na Mungu anatuasa hata sisi leo ya kwamba chochote unachofanya kwa kumtendea yoyote au jirani yako ubaya ambao utageuka kuwa mauti. Mfano, mimi nikienda kwa mganga nikamwendea mzee hapa, ninatamani afilisike, aumie, awe maskini tu, awe ni mtu tu wa kulialia. Mimi hapa ni kama muuaji,
Kabisa.
kwa sababu huyu mzee atahangaika tu, anafanya kazi haoni pesa, mshahara amelipwa ghafla, waizi wamebeba hela, au amelipwa mshahara ghafla anapata ugonjwa ambao unasababisha ile pesa yote itumike kwenda India. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani ni muuni. Sasa tumemgundua. Wewe ambaye umelipwa mshahara na umelala kitandani, umeparalyze, hizo ni ila za ibilisi.
Amen.
Njoo kwenye mlima wa Jesus Power Miracle Church upokee uponyaji, kwa sababu tumegundua ni shetani, kazi yake ni kuiba, ni kuharibu, ni kubomoa na kuangamiza mema ya mtu na kuchukua pesa zako ili usifanye chochote.
Amen. Amina.
Leo hiyo roho tumeikemea mahali hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hakuna yoyote ambaye ataweza kudhulumiwa haki zake.
Amina, amina.
Mungu anamwambia Ahabu kwamba wewe mwenyewe kwanza hautazikwa, utalambwa damu yako kwenye kiwanja cha Yezreeli, na mkeo Ahabu ataliwa na mbwa. Ina maana hatazikwa, sio wewe tu, na uzao wako wote mtakufa kifo kibaya, iwe ni mjini amekufa, iwe ni mashambani, wote watalambwa damu zao na mbwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema Bwana Yesu, katika jina la Yesu, kila laana yoyote, matamshi mabaya yaliyotamkwa juu yangu hayatafanikiwa kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, katika jina la Yesu, kila laana yoyote, matamshi mabaya yaliyotamkwa juu yangu hayatafanikiwa kwa jina la Yesu.
Ninavua kila maneno niliyotamkiwa, maneno mabaya yanayoleta laana, yanayoleta mikosi kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu.
Ninavua kila maneno niliyotamkiwa, maneno mabaya yanayoleta laana, yanayoleta mikosi kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu.
Leo ninavua katika jina la Yesu.
Leo ninavua katika jina la Yesu.
Asante Yesu, maana imekuwa in Jesus name.
Asante Yesu, maana imekuwa kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen, hallelujah.
Wafalme wa Kwanza 16 mstari wa 3,
Amen.
mstari wa 30.
Wafalme wa kwanza.
Wafalme wa Kwanza 16 mstari wa 30.
Amen. Ahabu mwana wa Omri
Ahabu mwana wa Omri
akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana wa herufi kubwa
akafanya yaliyo mabaya mbele za Bwana Mungu wa majeshi
kuliko wote waliomtangulia.
kuliko wafalme wote waliomtangulia.
Ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamwoa Yezebeli binti wa Ethbaali mfalme wa Sidoni, akaenda akamtumikia Baali, akamsujudia.
Ikawa
Akamjengea Baali madhabahu
Akamjengea Baali madhabahu
katika nyumba ya Baali
katika nyumba ya Baali aliyoijenga huko.
aliyoijenga huko Samaria.
Haleluya.
Amen.
Tunapoangalia hii taarifa kwamba Yezebeli alikuwa ni binti ambaye amezaliwa kutoka kwenye familia ya kifalme ya Wasidoni, ambaye baba yake alikuwa anaitwa Ethbaali. Maana yake ni mwanaume wa Baali. Yaani jina na maana ya baba yake na Yezebeli ni mwanaume wa Baali. Na jina Yezebeli maana yake ni mwanamke wa Baali. Yaani ni mwanamke ambaye anatakiwa aabudu miungu. Yaani hata umgeuzeje hawezi kugeuka, lazima aabudu miungu. Ndio maana alipoolewa na huyu mfalme Ahabu, kitu cha kwanza alichokifanya, alibadilisha moyo wa Ahabu ili aigeukie miungu mingine. Sio kwamba Ahabu alikuwa anaabudu miungu mingine, hapana. Aligeuzwa na huyu mwanamke ambaye ni Yezebeli. Sema, e Mungu, kila mwanamke ambaye ni Yezebeli aliye katika mji wangu, anayetaka kugeuza maisha yangu kuwa mabaya, kwa jina la Yesu, huyo mwanamke kwa jina la Yesu tunampindua kwa damu ya Yesu.
E Mungu, kila mwanamke ambaye ni Yezebeli aliye katika mji wangu, anayetaka kugeuza maisha yangu kuwa mabaya, kwa jina la Yesu, huyo mwanamke kwa jina la Yesu tunampindua kwa damu ya Yesu.
Haleluya, mpigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Kwa hiyo huyu mwanamke ndio aliyempindua mumewe na kuabudu miungu mingine. Hawa Wasidoni walikuwa ni wanawake wenye nguvu sana. Nilivyokuwa nikifuatilia nikajaribu kuona kwa nini huyu mwanamke alikuwa na power kiasi hichi. Kwa nini huyu mwanamke aliweza kusababisha hata kauli ya mfalme akaigeuza mara moja? Kwa nini huyu mwanamke ndio alikuwa anamshawishi mumewe afanye mambo maovu? Kwa nini huyu mwanamke ndio alikuwa anaua watumishi wa Mungu, manabii, akijua kwamba kunaye mtumishi mkuu wa Mungu, ye kazi yake ni kuua. Lakini waabudu sanamu alikuwa akila nao meza moja. Nikajaribu kufuatilia, nikaona kuna neno linaitwa Vatican. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake ni unabii, ni kanisa la kinabii. Yaani maana ya Vatican ni kanisa la unabii. Ina maana ukichukua Vatican unapata mwanamke, alafu kan ni unabii. Ina maana ni kanisa la mwanamke wa unabii. Ukichunguza ndani ya lile kanisa, ndio maana unaona kuna sanamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo sasa ni siri zetu. Kuna kanisa, ndani yake kuna sanamu. Na watu wengi wamelikimbilia hilo kanisa na wanaziabudu zile sanamu. Ina maana ni miungu mingine.
Kabisa.
Waabudu miungu mingine.
Nyingine.
Kwa hiyo hiyo nguvu ya Ahabu, Yezebeli, unaweza kuigeuzaje? Na unajua kabisa nguvu ya Yezebeli ndani yake kuna uzinzi. Ndani ya nguvu ya Yezebeli ndani yake kuna uchawi. Nguvu ya Yezebeli ndani yake kuna roho ya kuabudu miungu. Ndio maana unajikuta unaenda kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu ndani yako hakuna Mungu wa kweli. Ndani yako kuna Mungu ambaye anaitwa Vatican. Haleluya.
Amen.
Leo Bwana aondoe hiyo katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Tunatamani tufunguliwe. Tuna vifungo. Lazima tukubali kutoka huko.
Amen.
Lazima tukubali kuwaeleza kanisa ukweli ya kwamba kanisa lolote, ndio maana wakasema kwenye hilo kanisa wako manabii.
Amina.
Ufunuo 2:20.
Amen.
Soma.
Ufunuo 2 mstari wa 20. Nayo imeandikwa, lakini nina neno juu yako
Lakini nina neno juu yako ya kwamba
ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli,
wamridhia yule mwanamke Yezebeli.
yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Rudia.
Ufunuo 2:20. Lakini nina neno juu yako
Lakini nina neno juu yako wewe uliofika leo, ya kwamba
ya kwamba wamridhia yule mwanamke
wewe ulimridhia yule mwanamke Yezebeli,
Yezebeli, yeye ajiitaye nabii,
yeye aliyejiita nabii
na kuwafundisha watumishi wangu
na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza ili wazini
na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka
na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
kwa sanamu. Nami nimempa muda
Na mimi Mungu nimempa muda ili atubu, wala yeye hataki kutubia uzinzi wake.
ili atubu, wala hataki kutubia uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda,
Tazama, nitamtupa juu ya kitanda,
na hao wazinio pamoja naye
na hao wanaozini pamoja na yeye wapate dhiki kubwa
wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake.
wasipotubia matendo yao.
Nami nitawaua
Na mimi Mungu nitawaua watoto wake kwa mauti,
watoto wake kwa mauti, kwa mauti. Na makanisa yote watajua ya kuwa
na makanisa yote watajua ya kuwa
mimi
mimi
ndiye achunguzaye viuno na mioyo.
ndiye nichunguzao viuno na mioyo. Haleluya.
Amen.
Kuna makanisa ambayo yanajiita makanisa ya kinabii, lakini nyuma ya ile kanisa kuna roho ya uzinzi. Kuna mwanamke anaweza akakaa ndani ya kanisa akasababisha kuvuvia watu roho ya uzinzi, na kanisa ukashangaa mabadiliko, na mabadiliko hayo yanaletwa na kutokana na chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati mnaweza mkaalikwa mahali kula, mnakula tu lakini hamjui mnachokula. Mkifika kwenye shughuli yoyote umealikwa, wewe unaangalia kuna nini kwenye high table, kuna chakula gani, unakula tu. Kuna manuizo. Wengi waliokula vyakula hivyo walivalishwa roho ya uzinzi ndani yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unajikuta tu katabia kameanza ambacho hata wewe ukuaga nacho, kanazaliwa juu kwa juu.
I said,
Naomba Mungu isiwe kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila roho ya Yezebeli iondoke kwako. Haleluya.
Amina.
Ehe. Ufunuo 2:18.
Amen. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Tiatira andika.
Na kwa kanisa lililoko Tiatira andika,
Andika. Haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu,
haya ndio anenaye mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo,
yeye aliye na macho yake
yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana.
kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Na yajua matendo yako
Na yajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza.
na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza.
Lakini nina neno juu yako,
Lakini, sema lakini, nina neno juu yako ya kwamba
lakini ya kwamba wamridhia yule mwanamke,
wamridhia yule mwanamke, pamoja na una matendo mema na umewahi kufanya mambo mazuri sana, Ufunuo 2:18. Pamoja na kwamba una matendo mazuri sana mbele za Bwana, lakini nayajua matendo yako mengine.
wamridhia yule mwanamke
Ya kwamba unamridhia yule mwanamke Yezebeli,
Yezebeli, yeye ajiitaye nabii,
yeye anayejiita nabii,
na kuwafundisha watumishi wangu
na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza ili wazini
na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka
na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubu.
Na mimi Mungu nimempa muda. Sema asante Mungu kwa kunipa muda.
Asante Mungu kwa kunipa muda.
Nimempa muda
Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kutubia uzinzi wake.
ili atubu, wala hataki kutubia uzinzi wake.
Tazama, nitamtupa juu ya kitanda,
Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wanaozini pamoja naye wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yao.
na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake. Nami nitawaua
Na mimi Mungu nitawaua.
watoto wake kwa mauti,
Nitawaua watoto wake kwa mauti,
na makanisa yote watajua ya kuwa
na makanisa yote watajua ya kuwa mimi Mungu ndiye nichunguzaye viuno na mioyo.
mimi ndiye ni achunguzaye viuno na mioyo. Nami nitampa kila mmoja wenu
Na mimi Mungu nitampa kila mmoja wenu kwa kadiri ya matendo yake.
kwa kadiri ya matendo yake.
Haleluya.
Amen.
Hilo ni makanisa saba, lakini hili kanisa la Thiatira ni kanisa la nne ambalo Mungu anayaona matendo yake ya kwamba wamemridhia yule mwanamke Yezebeli ambaye ametanda ile roho ya uzinzi katikati yao, na wamemsahau Mungu. Walianza vizuri wakamaliza vibaya. Na Mungu anasema nitawaua watoto wao na wao wenyewe nitawaua pamoja na wale wanaozini pamoja nao, na watapata dhiki kuu. Sema ee Yesu, katika jina la Yesu tunakuomba rehema, tunaomba toba mbele zako Yesu, popote tulipotembea kwenye makanisa yanayoabudu sanamu, yanayoabudu makanisa ya kinabii, yanayotumika na roho ya Yezebeli.
Ee Yesu, katika jina la Yesu tunakuomba rehema, tunaomba toba mbele zako Yesu, popote tulipotembea kwenye makanisa yanayoabudu sanamu, makanisa ya kinabii yanayotumika na roho ya Yezebeli.
Ee Yesu, tunaomba rehema, tunaomba toba mbele zako Yesu, tufutie dhambi hiyo, usituhesabie hiyo dhambi katika jina la Yesu.
Ee Yesu, tunaomba rehema, tunaomba toba mbele zako Yesu, tufutie dhambi hii, usituhesabie hiyo dhambi katika jina la Yesu.
Asante Yesu kwa kutuhurumia na kutusamehe katika jina la Yesu.
Asante Yesu kwa kutuhurumia na kutusamehe katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hesabu 21 mstari wa kwanza hadi wa 3. Hesabu 25 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Amen. Hesabu 25 mstari wa kwanza. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu.
Rudia.
Basi Israeli
Basi Israeli akakaa Shitimu, ambaye ni Yakobo.
akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini
Watu wakaanza kuzini. Sikiliza kwa makini. Israeli akakaa Shitimu, watu wakaanza kuzini
pamoja na wanawake wa Moabu,
pamoja na wanawake wa Moabu.
kwa kuwa waliwaalika hao,
Kwa kuwa, sema kwa kuwa
kwa
waliwaalika wao.
kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani,
Kwa kuwa waliwaalika hao watu ili waende kwenye sadaka.
sadaka walizochinjia miungu yao.
Hizo sadaka kumbe zilichinjiwa miungu. Haleluya.
Amen. Watu wakala chakula,
Watu wakala chakula,
wakaisujudu hiyo miungu yao.
wakasujudu miungu yao.
Ikawa Israeli hujiungamanisha na Baal Peori.
Ikawa Israeli Haleluya.
Amen.
Ikawa Israeli wakajiungamanisha na Peori, na Baal Peori, eh?
Baal Peori, yes.
Baali Peori.
Peori. Hasira za Bwana wa herufi kubwa
Hasira za Mungu
zikawaka juu ya Israeli.
zikawaka juu ya Israeli.
Kisha Bwana akamwambia Musa,
Kisha Bwana akamwambia Musa,
watwae wakuu wote
watwae wakuu wote wa hao watu.
wa hao watu,
Sikiliza vizuri.
ukamtungie Bwana wa herufi kubwa watu hao mbele ya jua.
Rudia hapo.
Kisha Bwana akamwambia Musa,
Kisha Bwana akamwambia nabii wake Musa,
watwae wakuu wote wa hao watu,
watwae wakuu wote wa hao watu waabudu miungu, ukawatundike
ukamtungie Bwana wa herufi kubwa watu hao mbele ya jua,
mbele ya jua,
ili kwamba hizo hasira
ili kwamba hizo hasira
kali za Bwana ziwaondokee Israeli.
ili hizo hasira za Bwana zikawaondokee Israeli.
Basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli
Basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli,
waueni kila mtu wa watu wake
waueni kila mtu kwa watu wake waliojiunganisha na Baali Peori.
waliojiungamanisha na Baal Peori. Na tazama, mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli
Na tazama, mtu mmoja, sikiliza, mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli
akaja na
akaja amembeba tena mtu.
kuwaletea nduguze mwanamke Mmidiani mbele ya macho ya Musa na mbele ya macho ya mkutano wote wa wana wa Israeli, hapo walipokuwa walia mbele ya mlango wa hema ya kukutania.
Weka koma. Haleluya. Kumbe kuna muunganiko wa kula chakula. Kuna vyakula ambavyo unaweza ukala, vile vyakula vimezungumziwa matamshi. Kuna vyakula, mfano sisi Wachaga tunaweza kwenda kwetu, lakini kumbe hiyo siku ikawa ni siku wanaenda kuabudu miungu au kutoa sadaka kwa wafu. Kuna vyakula vinapikwaga kwa ajili ya wafu, matambiko yanaitwa. Kwa hiyo kila chakula wewe hujui na uroho wako, unapoenda kula, Biblia inasema umejiungamanisha. Hawa wana wa Israeli hawakujua kama wanajiungamanisha, kwa sababu wale watu walipika chakula kile kwa kusudi. Sema kusudi.
Kwa kusudi.
Kusudi lao ni kumtolea Mungu wa Baali dhabihu zao kwa ajili ya chakula. Wao walipofika kule hawakuchunguza, wakala. Walipokula tu, Biblia inasema wakajikuta wameingiliwa na roho ya uzinifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakaanza kuzini ovyo, ikawa chukizo mbele za Bwana. Naomba Mungu akuinulie nabii atakayeona tatizo lako ili afute hiyo taarifa katika jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen.
Mungu akamwona nabii wake Musa, akazungumza naye, akampa taarifa, hawa watu wamenikosea mimi Mungu, wamejiungamanisha na miungu Baali Peori na kusababisha matatizo yote yametokea katika Israeli. Ila unachotakiwa kufanya ni watu waingie kwenye toba. Lakini wale wakuu waliowaungamanisha wao wakamatwe mchana wa jua, watundikwe mbele ya jua kali liwapige mpaka wafe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa waza jinsi tunavyotembea na dhambi zetu. Tulitakiwa tuishi kweli? Tulitakiwa tuwe tumekufa, tumeungamanishwa. Leo unasikia watu wana mavimbe kwenye matumbo yao, Ni kwa sababu walijiungamanisha na vyakula vya kipepo. Unakula usiku, hujui unachokula. Haleluya. Unaota unakula nyama usiku, hujui unachokula. Hizo ni nguvu ambazo unaungamanishwa pasipo wewe kujua. Sema Ee Yesu, katika jina la Yesu, siku ya leo nimetambua ya kwamba kuna vyakula ambavyo tunaweza nikawa nilikula pasipo kujua.
Ee Yesu, katika jina la Yesu, siku ya leo nimetambua ya kwamba kuna vyakula ambavyo vinaweza nikawa nilikula pasipo kujua.
Ee Yesu, naomba uniepushe na hizo roho, na hizo nguvu, na hayo matamko yao.
Ee Yesu, naomba uniepushe na hizo roho, na hizo nguvu, na hayo matamko yao.
Ninakataa kwa jina la Yesu nguvu yoyote ya chakula nilichowahi kula, nguvu yoyote ya maji niliyowahi kunywa, nguvu yoyote ya kinywaji chochote nilichokunywa kikawa muunganiko wa kusababisha roho ya mauti kwenye familia yangu, kwenye maisha yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye ndoa yangu, kwa jina la Yesu, siku ya leo ninavua kila uovu uliotamkwa kwangu kupitia chakula, kwa jina la Yesu.
Ninakataa kwa jina la Yesu nguvu yoyote ya chakula nilichowahi kula, nguvu yoyote ya maji niliyowahi kunywa, nguvu yoyote ya kinywaji chochote nilichokunywa kikawa muunganiko wa kusababisha roho ya mauti kwenye familia yangu, kwenye maisha yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye ndoa yangu, kwa jina la Yesu, siku ya leo ninavua kila uovu uliotamkwa kwangu kwenye kupitia chakula, kwa jina la Yesu.
Iwe makaburini, walifanya ibada za wafu, wakaniungamanisha kwa jina la Yesu.
Iwe makaburini, walifanya ibada za wafu, wakaniungamanisha kwa jina la Yesu.
Leo ninavua hiyo nguvu kwa jina la Yesu.
Leo ninavua hiyo nguvu kwa jina la Yesu.
Mamlaka zote zilizotumika kuniangamiza kwenye ndoto, vyakula ninavyokula kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, leo ninavitapika hivyo vyakula, leo ninavitapika hivyo vyakula, vyakula vya mizimu, vyakula vya makaburini, nyama za wafu, kwa jina la Yesu, leo ninavitapika kwa damu ya Yesu.
Na zaka zote zilizotumika sana kuniangamiza kwenye ndoto, vyakula ninavyokula kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, leo ninavitapika kwa hivyo vyakula, leo ninavitapika hivyo vyakula, vyakula vya mizimu, vyakula vya makaburini, nyama za wafu, kwa jina la Yesu, leo ninavitapika kwa damu ya Yesu Kristo.
Havina mamlaka kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu.
Havina mamlaka kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu.
Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, pita kwenye damu, pita kwenye mifupa, pita kwenye nyama ya mwili, pita kwa jina la Yesu.
Ee Yesu, Ee Yesu, Ee Yesu, pita kwenye damu, pita kwenye mifupa, pita kwenye nyama ya mwili, pita kwa jina la Yesu.
Safisha kila uovu, kila uharibifu unaoleta magonjwa, unaoleta umaskini, unaokataza afya yangu kuimarika, kwa jina la Yesu.
Safisha kila uovu, kila uharibifu unaoleta magonjwa, unaoleta umaskini, unaokataza afya yangu kuimarika, kwa jina la Yesu.
Asante Yesu kwa uponyaji.
Asante Yesu kwa uponyaji. Thank you Jesus.
Hallelujah. Wakati tunavua mara ya mwisho tumalize. Wakati unavua, unatembea kwenye maombi ya Mungu kukubali kuvua. Ninajikonekti na hiyo madhabahu ya Kristo Yesu, ili chochote kilichoniungamanisha ninavua. Sema ee Yesu, ee Yesu, katika jina la Yesu, kila nguvu iliyoniungamanisha kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, ikasababisha magonjwa kwenye maisha yangu, leo ninavua, leo ninavua kila matamshi niliyotamkiwa kinyume na mapenzi ya Mungu, leo ninavua kila ugonjwa kwenye mwili wangu, leo ninavua.
Ee Yesu, Ee Yesu, katika jina la Yesu, kila nguvu iliyoniungamanisha kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, ikasababisha magonjwa kwenye maisha yangu, leo ninavua, leo ya kuvua kila matamshi niliyotamkiwa kinyume na mapenzi ya Mungu, leo ninavua kila ugonjwa kwenye mwili wangu, leo ninavua.
Anza kuvua, prayer, prayer.
Ninavua kwa jina wa Mungu aliye hai.
Ribosaka rabosika, kila ribosaka, ribosaka rabosaka, kila nguvu ya bahari
Kila matamko, kila nguvu za kuzimu, kila vyakula nilivyolishwa, kila manuizi, kila uharibifu, kila magonjwa,
Yoyote.
iliyonigandamiza kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kila nguvu ya Yezebeli kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, leo ninavua katika jina la Yesu,
kila malengo mbalimbali juu ya maisha yangu, kufelisha uchumi, kufelisha ndoa, kufelisha uzao, kuharibu afya yangu, kusababisha matatizo mbalimbali yaliyonuizwa, leo ninavua, leo ninavua, leo
Jesus.
kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu,
ninaondoa, leo ninateketeza, leo ninasambaratisha, leo ninatoka humo, leo ninatoka humo, leo ninatoka humo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kila madhabahu niliyounganishwa leo ninatoka, leo ninatoka, Leo ninatoka.
Sema ee Yesu, kila kiapo nilichoapishwa kinaleta mateso, kinaleta mahangaiko, kinanitesa maisha yangu, kwa jina la Yesu, hivyo viapo leo ninavifuta kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili, kwa jina la Yesu.
Ee Yesu, kila kiapo nilichoapishwa kinaleta mateso, kinaleta mahangaiko, kinanitesa maisha yangu, kwa jina la Yesu, hivyo viapo leo ninavifuta kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu huu wa mwili, kwa jina la Yesu.
Kiapo chochote cha magonjwa, magonjwa ya kurithi, leo yakaondoke kwa jina la Yesu.
Kiapo chochote cha magonjwa, magonjwa ya kurithi, leo yakaondoke kwa jina la Yesu.
Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe.
Woo!
Haleluya.
Amen. Amen. Mathayo 14.
Mstari wa kwanza hadi wa 12.
Wakati ule mfalme Herode alisikia habari za Yesu, akawaambia watumishi wake, huyo ndiye Yohana Mbatizaji, amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake. Maana Herode alikuwa amemkamata Yohana akamfunga, akamtia gerezani kwa ajili ya Herode mke wa Filipo nduguye.
Herodia, ehe.
Herodia, yes, mke wa Filipo nduguye. Kwa sababu Yohana alimwambia, si halali kwako kuwa naye. Naye alipotaka kumua, aliwaogopa watu, maana walimwona Yohana kuwa nabii. Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herode alicheza mbele ya watu, akampendeza Herode, hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakalo liomba. Naye huku akichochewa na mama yake na mamaye, akasema, nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye, akaamuru apewe. Akatuma mtu akamkata kichwa Yohana mle gerezani, kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana, akakichukua kwa mamaye. Wanafunzi wake wakaenda wakamchukua yule maiti wakamzika.
Haleluya.
Amen.
Sasa nikuulize swali. Roho ya Yezebeli iliendelea kwenye Agano Jipya au ilikufa?
Iliendelea.
Kwa nini iliendelea? Kwa sababu mke wa Herode ambaye ni Herodia aliomba apewe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Ina maana roho ya Yezebeli ni roho ya uuaji. Iliendelea hadi kwenye Agano Jipya. Huyu mama akamkonvinsi binti yake azungumze kwa baba yake kwamba anachohitaji kwake ni kitu kimoja tu, ni kichwa cha Yohana Mbatizaji. Na huyu mfalme akashindwa kwa sababu ya kiapo. Kuna watu mpo hapa mmewahi kuapiwa vitu vibaya sana na vigumu. Leo mnapita pagumu, lakini ashukuriwe Bwana kwa ajili ya madhabahu ya Jesus Power.
Asante Bwana.
Kila kiapo leo kinakwenda kuondoka kwako katika jina la Yesu.
Thank you Jesus. Yes. Amen.